Mimi nawashukuru sana kwamba tulimaliza uchaguzi kwa amani. Si nyinyi wananchi ndio mliamua? Si mliamua MCA? Si mliamua mbunge? Si women rep mliamua? Na rais mliamua amukuamua? Mliamua amukuamua? Ni nyinyi ndio mnaamua ama ni whistleblower ndiye anaamua? Si nyinyi ndio mliamua? Si mliamua? Si mambo imeisha? Sasa ninamwambia ule rafiki yangu tulishindana na yeye awache maandamano, si ndio? Mambo ya uchaguzi imeisha. Ile uchaguzi inafuata ni 2027. Kama anataka maneno ajipange. Na hiyo 2027, si niliwaambia nitamshinda asubuhi na mapema. Sasa wacha ile ya 2027. Akijaribu na mimi 2027, hata agent atakosa. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Lakini ile kazi imebaki sasa ni kazi ya wananchi. Si mmemaliza ya viongozi? Si mmechagua viongozi wote? Si ile kazi imebaki ni yenu ya barabara na maji na stima, si ndio? Si hiyo ndio kazi imebaki? Na hiyo mimi nawaambia hawa viongozi wote mlipanga, wale MCA nani nani, mimi nitafanya kazi na wao, tupange kazi yenu, ndio tuhakikisha kwamba tunapeleka taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwaambie vile vile, tutapanga ili tuwe na chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Unajua hawa jamaa wengine ati wanafikiria ya kwamba wakiweka sufuria kwa kichwa wafanye maandamano ati bei ya chakula itapungua. Bei ya chakula itapungua kwa kuweka sufuria kwa kichwa ati na kufanya maandamano? Si hawa wakulima tuwapatie mbegu na tuwapatie mbolea, watuzalishie chakula, ndio chakula ikuwe ya kutosha, tuondoe njaa. Na hiyo ndio kazi nimepanga. Nimesema kila sehemu ya Kenya tutawapatia mbegu, tutawapatia mbolea, ndio tuzalishe chakula ya kutosha, ndio tuondoe njaa, kwa sababu hao majamaa walikosa kupanga hiyo kazi kwa miaka 5. Sasa wanipatie nafasi kidogo nipange kazi yenu jameni, ama mnasemaje? Nyinyi mnataka tupange maendeleo ama maandamano? Mnasema tupange maendeleo ama maandamano? Wale wanasema tupange maendeleo nione. Bas, wale jamaa wengine wakome.